Ulijikuta nke ndio mimi nalikamata sheria yangu. Simama mbele kwanza wako kwa.
Wesele.
Salma.
Ah, nye. Sasa kwa nini mnampiga mwenzenu?
Wanoto mkandeni.
Ah, hapana, huo ndo sheria yangu, ndo Salma.
Lakini sio vizuri mnavyofanya. Tokeni basi kwanza hapo. Pole.
Asante.
Kwako sio mbali?
Kungu hapo mbele.
Basi twende.
Taratibu taratibu.
Ah, basi jitahidi kunyuka.
Huu ni muhuri wa mapenzi. Seal of love, seal of love. Oh, seal of love. Eh, seal of love. Huu ni muhuri wa mapenzi umenitia.
Karibu. Ingia mpaka ndani.
Unaendeleaje?
Kama unavyoniona naendelea salama.
Mimi nimekuja hapa kwa lengo la kuomba msamaha kwa kile kitu kilichotokea jana.
Nikawaza nikaona nikutakie baraka kusurire bayariro ntende usijere nimeachilia pendo la baba lilinisechi mwana likanikuta nimeinama limenibadilisha limenifanya upya nimesahau niliyotenda jana nimeelekeza ili nisonge mbele inabidi nisame na ili nisonge mbele inabidi nisahau.
Wekiliku.
Bosi.
Maana naona kwa kiasi kikubwa nahusika kwa kile kilichotokea. Kwa hiyo samahani.
Hata usiwaze. Haya mambo yapo. Hizi ni changamoto tu ambazo kwenye maisha zipo. Ila mbona mpaka mtu anafikiria jambo kama hili? Kwani kuna nini wewe na yeye?
Hiyo ni story ndefu sana. Ila kwa wakati mwingine tukipata muda tutaongea vizuri.
Okay, sawa, ila nimefurahi kuja kuniona.
Haya sawa, mimi niko zangu kazini, kaona si vyema nipite bila kuja kukusalimia.
Sawa, shukrani sana.
Haya basi mimi naenda. Umekula lakini?
Usikuwa usiwaze.
Haya basi baadaye.
Haya sawa.
Hapo unafanya nini?
Nilikuwa najiangalia angalia kama ninachunusi.
Kwa hapo ndo kuna kioo cha kujiangalia wewe?
Hiki hapa kinaonyesha vizuri.
Hebu toka hapo, acha upumbavu wako.
Sijui bosi kanuna. Kujiangalia kwenye sijui kama indi sana huyu. Ila baridi hamna noma. Ila jamani tuongee ukweli, mtoto mzuri kama Anyi akijamba mizozo vile asimwachi na mlia ndimu. Mtoto anazidi kufutuka na vyakula vya ndani. Ila sawa, mimi nitamrekebisha huyu.
Nitamseti mimi sikilikuwa na mani, mtoto mtulivu sina baya. Ayubu.
Vipi baby?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Sasa ndio nini siku ile kuniweka pale? Tumeedana vizuri kwamba tukutane pale kituo cha bodaboda, umenigandisha pale. Nimekaa na kusubiria na kimya. Na kupigia simu zako upatikani. Shida nini?
Ni kweli tuliahidiana tukutane kwenye stendi ya bodaboda. Ila mwenzako kipindi anakuja huku nilipata majanga. Nilikutana na vibaka hapo katikati. Wakanipela kila kitu. Hata simu yenyewe pia wakaichukua. Ndio maana sasa hivi hapa unaponiona nimepata tena simu nyingine.
Vibaka?
Vipi blaza?
Poa, vipi mdogo wangu?
Safi. Dada mambo. Da, blaza nimekuja hapa bi mkubwa anasumbuliwa kweli yani koda. Anaumwa tangu juzi, kwa hiyo nimekuja hapa kama una chochote kitu unizingatie nimwaishie.
Eh? Nini kinamsumbua zaidi?
Subiri kwanza Gai. Ina maana huyu ni mdogo wako?
Ya, ni mdogo wangu ndio.
Oh. Sasa katika watu walioshiriki kuniibia ni huyu hapa.
Yaani huyu alikuibia? Sunga. Hivi ni mara ngapi wewe nimekuonya kwa masuala ya wizi?
Blaza utakuwa amenifananisha bana. Ah, unamwamini amini mtu hajulikani unamwamini tu.
Nakuuliza ni mara ngapi mimi nimekuonya kuhusu masuala ya wizi? Yaani naongea, inaingilia huku yanatokea huku, si ndio hivyo? Hivi wewe huoni hata huruma ya familia yetu ilivyo? Yaani muone huruma hata mamako. Hivi mamako asikie leo uko jela. Na vile anavyoumwa inakuwaje? Hasa nichukulie kwamba umemwibia huyu mtu ambaye mimi nafanana naye. Si unaelewa? Sasa chukulia kwamba ungemwibia mtu mwingine tofauti, alafu unafika hapa unakutana na huyo mtu. Hebu niambie, wewe mpaka sasa hivi ungekuwaje? Alafu nishakuonya hiyo tabia ya wizi. Achana nayo. Nilishakwambia kama una shida inakutatiza niambie mimi kakako. Lakini sio la wizi, nishakukatalia.
Sikia blaza bana, mimi nimekuja hapa kama una chochote kitu mimi nimwaishie bi mkubwa, unaona
Achana kwanza na masuala ya bi mkubwa kwanza. Nisikilize. Mimi na wewe tujamalizana. Nenda nyumbani. Mimi nakuja. Ila hivyo vitu ulivyovichukua lazima uvirudishe. Na hizo kama nielewa.
Yaani unamwacha anaondoka. Alafu mimi vitu vyangu navipata vipi?
Sikiza baby. Mimi ni mdogo wangu. Umeona? Kwa hiyo mimi najua jinsi gani ya kuvipata vile vitu. Na wewe mimi anisumbui. Kwa hiyo kuwa na amani. Vitu vyako utavipata.
Odi. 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 Hapa nimekufuata wewe. Si unanielewa vizuri? Kitendo cha mfanyia mtoto wa watu sio kitendo kizuri. Tena nakuomba usije ukarudia tena kitendo hicho chokifanya. Maana hapo kuna mawili. Kama sio jela basi sehemu nyingine.
Shetani mwenye mguu mmoja jicho moja wewe. Nadhani utakuwa umenielewa.
Salma.
Wewe naye vipi bwana, mtu kashakwambia kutaki shetani na mguu mmoja. Hebu twende huko.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
We nini? Watu tupo kwenye usingizi, mke wangu, mke wangu, nini shida?
Mimi nataka mwenzio. Sasa hivi nina hisia na wewe.
Kwa nielewe unataka au nielewe una hisia? Kama unataka kaoge, sabuni zipo chooni huko.
Usinifanyie hivyo mke wangu. Hata kidogo tu nakuomba. Mke wangu. Mke wangu.
Sauli. Alafu siku hizi unanizoea.
Hata kidogo tu mwe.
Sitaki mazoea kipumbavu pumbavu. Naomba usinizoee. Si umenielewa? Umezidiwa, unataka kaoge chooni, usinichanganye.
Huu ni muhuri wa mapenzi, SealOfLove, seal of love. Oh, seal of love. Eh, huu ni muhuri wa mapenzi, umenitia alama moyoni. Oh, seal of love. Eh, seal of love. Kuna barua kwenye damu yangu ina jina lako haifutiki. Nimebeba hofu na matumaini kwenye viganja vilivyochoka. Ukiniangalia dunia inasimama, nikikupoteza nafsi inalia, lakini bado nasema pole pole, wewe ni nyota ya ndani ya giza. Usinifunge kwa kimya, niko hapa nimevunjika, nikikuita kwa moyo wangu, njoo karibu, usiogope. Huu ni muhuri.